Na mtazamaji, waziri wa kilimo Mithika Linturi ameshikilia kuwa madai ya kusambazwa kwa mbolea bandia kwa wakulima humu nchini ni propaganda, akiwarai wakulima wasipotoshwe. Aliyasema haya huku kamati ya seneti kuhusu kilimo ikimtaka Linturi kufika mbele yake kufafanua mbivu na mbichi. Mwenyekiti wa kamati hiyo James Kamau Murango amesema kuwa kamati hiyo itazuru sehemu kadhaa nchini kufanya uchunguzi na kuwarai wakulima kutoa ushahidi kuhusu mbolea hiyo. Safin Achieng' Ouma na kina cha taarifa hiyo.
Utata kuhusu mbolea ya ruzuku inayotolewa na serikali ukizidi kuwapa wasiwasi wakulima. Baadhi ya wakulima walifurika katika maghala ya NCPB kutafuta mbolea huku msimu wa upanzi ukizidi kuyoyoma. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi akiwarai wakulima wasipotoshwe na kile alichotaja kuwa propaganda.
I'm very impressed by the farmers for their initiative na kwa kuhakikisha ya kwamba hawajapotezwa na wale walaghai na wale watu ambao hawatakii Kenya mema na wale wahuni ambao kazi yao ni kueneza propaganda.
Mtafaruku ulioko ukivutia masikio ya kamati ya seneti kuhusu kilimo. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, mwenyekiti wa kamati hiyo James Kamau Murango alisema kuwa kamati hiyo imemtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi na mwenzake wa biashara Rebecca Miano kufika mbele yake kusaidia kutegua kitendawili hicho cha mbolea.
Tunataka tujue kama kuna wakora ambao walihusika katika serikali. Tunataka tujue ni vipi mbolea ghushi ilifika katika maghala ya halmashauri ya nafaka.
Kamati hiyo ikipanga kuzuru sehemu mbalimbali kufanya uchunguzi.
Msitupe mbolea ambayo mlichukua, msifute jumbe fupi ambazo mlipewa, msitupe mbolea kwa sababu tutahitaji kama ushahidi wakati tunafanya uchunguzi.
Katika bohari la NCPB katika kaunti ya Trans Nzoia, wakulima walichukua nafasi ya kufunguliwa kwa bohari hilo leo kutafuta mbolea, baadhi yao wakilalamikia ubaguzi.
Wanataka watu ya mbolea gunia 600, sisi watu ya gunia 3 4. Kwani sisi si wakulima?
Tunapewa namba wakati unaenda kuchukua wa kuwekea rubber stamp, wanasema hiyo mafomu ilipotea.
Katika kaunti ya Meru, hata hivyo, wakulima walipongeza zoezi hilo iliyoharakishwa baada ya kufunguliwa kwa vituo 10 vya mbolea. Na katika kaunti ya Nyeri, mifuko 1200 ya mbolea iliwasilishwa, huku bohari la NCPB katika kaunti ya Nakuru likisalia kufungwa hii leo. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.